Because of you.
Yeah. Kisema mapenzi kwangu tabaki mlezi.
Dunia haiwezi kupendeza kama hakuna upendo.
Chakula hicho. Nataka nini? Ha?
Hela ya chakula.
Hela ya chakula au chakula?
Chakula. Asante. Dada Madi. Pata maji basi. Twende bondeni kama unaliona. Asante dada.
Watu wa aina kama hii huwa hawapati nafasi ya kuja kuhudhuria kwenye shughuli zangu, kwa sababu mara nyingi sana kunakuwa kuna viingilio. Sasa yeye anatafuta tu hela ya kula, unadhani anaweza akatafuta hela ya kiingilio kuja kumwangalia Madee kwenye show? Kwa hiyo ni kitu hakiwezekani. Kwa hiyo hii pia ilikuwa ni nafasi ya wao kumuona Madee, kukaa na Madee, kubadilishana mawazo na Madee. Yes, waone na wao wanaishi sehemu ya Madee. That's why nimemtumia mtoto wangu kwa sababu najua watu wanamfahamu kwamba anapenda sana chakula, na nimemtumia yeye kuwapa watu chakula, ajue kabisa kwamba baba yangu anacho chakula, lakini hiki chakula kumbe pia tunaweza tukawapa watu wengine kadri siku anavyokuwa na yeye akue katika mazingira haya ambayo baba yake pia nimemwelekeza. So leo ni tarehe 14, siku ambayo watu wengi wanadedicate kwenye masuala mazima ya upendo. Asilimia kama 80 mpaka 90 wao wanaelekeza zaidi kwenye mahusiano na kusahau kwamba kuna wengine ambao nao wanahitaji upendo. That's why umeona kama mimi nimefanya tofauti na ambavyo labda watu wengi wamefanya huko, especially kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona kule watu wengi mara huwa anampelekea zawadi mpenzi wake, huwa anampelekea zawadi sijui rafiki yake, huyu anampa zawadi bosi wake, huyu anampa zawadi mama yake. Sio kwamba ni kitu kibaya na sio kwamba nawapinga, ni kitu kizuri, kwa sababu hiyo ndo picha ya yale ambayo najaribu kuyasema, upendo. Tunasahau kundi lingine ambalo linaukosa upendo kwa muda mrefu sana, kwa sababu kila siku wao wanaishi kwa wasiwasi, wanaishi kwamba hivi kesho mimi nitakula, unaishi kwamba hivi mimi kesho nitakunywa maji. Wanahitaji sana sana faraja ya sisi ambao tunaweza kupata hiki ambacho tunapata na tunawafikishia. Tunapowafikishia sio kwamba ndo kikubwa kwamba kitawafanya waishi siku zote kwa hicho kitu ambacho umempa leo au nimempa leo. Hapana, ni kwamba anakuwa ana imani kwamba kumbe kuna ndugu zangu, kuna rafiki zangu, kuna binadamu wenzangu wapo nao wananipenda. That's why mimi leo nimefanya hivi kuwaonyesha kwamba hata sisi ambao tuko huku pembeni yao wasione kwamba tunawapitaga, tuna magari, pia tunawapenda. That's why tumetumia au nimetumia hii siku.
Hii inabidi kwa sababu imebakia, inabidi mkagawane. Utakachokikuta ndani ndio hicho hicho. Sawa?
Zangu wengine labda watasema why umewarekodi. Mimi naitwa Madee, mimi ni kioo, mimi ni mwanamuziki. Najaribu kuwakumbusha wale marafiki zangu ambao wanapenda kazi zangu. Nawakumbusha watu wote kwa ujumla kwamba tuwe na muda, tutenge muda wa kukutana na watu wa aina kama hii, kuwasikiliza, then unapata experience nyingine ya namna ambavyo maisha yanaenda kwa watu wengine. Nimezurura kama sehemu 5 6, naamini sijaweza kumaliza zote na sina uwezo huo, ila naamini kuna watu ambao wanao huo uwezo na wao wafanye siku moja kuwasogelea hawa watu, watajifundisha vitu vingi sana, yani watajifunza vitu vingi sana. Kuna maisha mengine ambayo watu hawajayajua, hawajayasikia, hawajayaona, lakini ukikaa na hawa watu wakikuelezea kwa nini yuko pale, kwa nini anakuja dirishani kuomba, unaweza ukajisikia vibaya. Na katika hali ya kudhihirisha kwamba ule upendo bado utaendelea kuwepo, utaendelea kuwa hapa kwenye mioyo ya Madee. Chonge chonge, watu wanakusalimia chonge. Nawaambia tu, ili dunia ipendeze ni lazima kuwe na upendo. Happy Valentine's Day kwa wote ambao wanazunguka kwenye huu ulimwengu.
Na hii ndo zawadi yenu, niwatakie siku njema.